Kufahamu. Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Utakapokuwa unayo mashaka, Kristo yu karibu nawe. Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama. Utakapokuwa unayo mashaka, Kristo yu karibu nawe. Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Namsifu Yesu ameniokoa, namwimbia kwa furaha. Mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio, ngome salama. Namsifu Yesu ameniokoa, namwimbia kwa furaha. Mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio, ngome salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu. Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende. Na Usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu. Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Utakapokuwa unayo mashaka, Kristo yu karibu nawe. Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama. Utakapokuwa unayo mashaka, Kristo yu karibu nawe. Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Msifu Yesu ameniokoa, namwimbia kwa furaha. Mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio ngome salama. Msifu Yesu ameniokoa, namwimbia kwa furaha. Mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio ngome salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko Salama. Usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu. Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende. Na usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu. Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Utakapokuwa unayo mashaka, Kristo yu karibu nawe. Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama. Utakapokuwa unayo mashaka, Kristo yu karibu nawe. Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Mbingu takatifu mno yajaa utukufu, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia. Mbingu takatifu mno yajaa utukufu, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia. Dhambi haziingii, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia.
Dhambi haziingii, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia. Mbingu takatifu mno yajaa utukufu, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia. Mbingu takatifu mno yajaa utukufu, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia. Wako waingiao, wako waingiao, wale waliotubu dhambi zao, na wao ndio waingiao. Wako waingiao, wako waingiao, wale waliotubu dhambi zao, na wao ndio waingiao. Mbingu takatifu mno yajaa utukufu, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia. Mbingu takatifu mno yajaa utukufu, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia. Dhambi haziingii, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia. Dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia. Mbingu takatifu mno yajaa utukufu, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia. Mbingu takatifu mno yajaa utukufu, dhambi haziingii. Ikiwa hujatubu dhambi zako, na wewe huwezi kuingia. Wako waingiao, wako waingiao, wale waliotubu dhambi zao, na Waliotubu dhambi zao na wao ndio waingiao. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango hili, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Ima ndugu tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, Wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Uamini ya kwamba
Now you should believe that Jesus Christ shed his blood because of your sins, so that they can be remitted.
Bwana Yesu alimwaga damu kwa ajili ya dhambi zangu ili azifute. Haleluya!
Hallelujah.
Yeye mwenyewe
He himself personally, he took and he carried it.
aliuchukua na kujitwika udhaifu na huzuni zetu.
All our burdens and all our weaknesses that should be enabled in your heart to have that assurance with that, and you have peace with that.
Ujaliwe kule moyoni kuwa na hakika na hilo na uwe na amani na hilo. Haleluya!
Hallelujah.
Utaokoka.
Then you'll be saved.
Kule kuchelewa kusikufanye ujikatae, uone labda dhambi zangu ni kubwa,
So delaying should not make you to refuse and maybe to see that your sins are so big.
ndio maana naongozwa siokoki, ndio maana naombewa siponi.
That's why I'm being guided, but I'm not saved. That's why I'm prayed for, I'm not getting.
Ni imani yako.
No, it is your faith.
Yeye aliwekwa wazi kama tulivyosoma juzi ile,
He was made open, as we read the other week,
neema imefunuliwa iwaokoayo wanadamu wote,
that the grace has been revealed, which saves all human beings.
imefunuliwa iwaokoayo wanadamu wote
It has been revealed, which saves all human beings in Jesus Christ.
katika Bwana Yesu. Hiyo neema hiyo inatuonya tusiendelee kufanya dhambi.
So that grace is warning us that we should not continue being in sin.
Aweza kuwa una imani kweli, hata waombewa kweli, lakini zito hili haliokoki.
So maybe you have great faith and you are prayed for, but then this heavy thing is not getting saved because when you leave that place, even though grace is there and you believe in that grace and you have the assurance in that grace, but when you leave that place, you are going back to commit sin.
Maana ukiondoka hapo, ijapokuwa neema iko, hata unaiamini kabisa, hata una hakika, lakini ukiondoka hapo warudi kufanya dhambi. Na hiyo neema hiyo, amen, inayotuokoa bure katika Bwana Yesu kwa njia ya imani, inatuonya tusiendelee kufanya dhambi.
And that grace, amen, which is saving us freely in Jesus Christ by way of faith, is warning us that we should not continue committing sin.
Ndio itafanya kazi.
That's the time it will get to work.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio waweza kusema kwani hao wanasema waliokoka na ulevi wakaokoka na dhambi zile,
That's why you say, why they say they were saved from drinking, from those sins.
hata wengine wanashuhudia wana miaka sijui ngapi.
And even some are testifying they have so many years.
Ni uongo, ni kwa njia ya imani
No, that is a lie. No, it is through faith
na kutorudia dhambi.
and not going back to sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanahesabiwa haki bure
They are justified freely in Jesus Christ by way of faith.
katika Bwana Yesu kwa njia ya imani. Alikuja kweli awe kipatanisho kwetu sisi na Mungu.
So he truly came that he should be our mediator between us and God.
Tena Biblia inasema kile kiambaza kinachotutenga na Mungu, kiambaza cha dhambi, alikisukuma akiangusha.
And again, the Bible is saying the wall that was separating us from God, the wall of sin, he pushed it down.
Kwa nini unazuia watu wa Mungu wasione Mungu?
So why are you stopping the people of God not from seeing God?
Sasa inaweza kuwa una imani kweli, una hakika kweli, lakini ukishatubu dhambi zako watarajia neema ifanye kazi.
So maybe you have great faith, you have great faith, but then when you repent your sins, you are expecting the grace to work.
Amen.
Amen.
Lakini ukifika pale umerudia dhambi.
But when you reach there, you have gone back to sin.
Nikisema umerudia dhambi, si uzinifu tu wala si ulevi tu, uchungu.
So when you go back to sin, it's not only adultery, maybe drinking or drunkenness, even bitterness.
Amen.
Amen.
Ukienda nyumbani kwako huna amani na mkeo, hata unamwazia kufa.
When you go to your house, you have no peace with your wife. In fact, you think you should die.
Huna amani na mumeo, hata unamwazia kufa.
You don't have peace with your husband. You're thinking of dying.
Huna amani na jirani, hata ukimwona unageuza njia.
You have no peace with your neighbor. When you see him, you're taking another route.
Hapa waamini kweli, hata umeombewa kweli, hata una hakika umepata, lakini mbona urudia dhambi tena?
So here you are believing, and you have been prayed for, and you have got something, but then why are you going back to sin?
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa hii neema haitafanya kazi.
Then grace no work with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utashangaa, mimi naamini Mungu kama wengine, tena kama ni kuomba, hata saumu ndefu ndefu nazichukua hata wiki 2 wiki 3 ni sawa.
And then you get surprised. I believe in God like others. And if it's praying even I'm fasting for 2, 3 days.
Haleluya!
Hallelujah.
Unafanya jambo zuri, kutoa mwili kuwa dhabihu,
You are doing something good or giving your body to be sacrificed.
lakini mbona warudia dhambi?
But then why are you going back to sin?
Mbona una mkubwa kazini huna amani naye, hata unamuwaza afutwe, hiyo kazi uandikwe wewe.
Why do you have a boss at your work and you have no peace with him? In fact, you want him to be sacked so that you can be employed there.
Mbona wamtakia mwingine mabaya?
Then why are you wishing bad to others?
Afutwe, uandikwe wewe, watoto wake walale njaa.
That he may be sacked, that you may be employed, then his children to sleep hungry.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wako washibe.
But then you are to be filled.
Sasa huna pendo na Mungu ni pendo.
So you have no love. And God is love.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona mimi naomba au naombewa, lakini mbona ile neema haifanyi kazi?
That's why you see, I am praying, or maybe you're prayed for, but why is it that the grace is not working with me?
Hiyo neema ifanyayo kazi na iokoayo watu wako, watu wote, inafanya kazi, inatuonya, inasema usirudie dhambi tena.
The grace that works and which is saving all the people is working and is warning us, saying that we should not go back to sin.
Haleluya!
Hallelujah.